والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب أمير المؤمنين والأئمة المعصومين عليهم السلام.
قالوا الرابع قلنا الأول علي.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wale waliotangulia kuzungumza hapa na machache nilisikia kutoka kwa Sheikh Shitala, najua wamezungumza mengi, lakini mbele ya Imam Ali alayhi salam mengi bado yangali ni machache, hayajakuwa ni mengi ya kukamilika au ya kushibisha. Hata lau utakuwa sifa moja tu ya Imam Ali utakuwa huwezi kuieleza kinaga ubaga, ikawa ni sifa yenye kumsifu kama anavyostahiki kusifiwa. Kwa hivyo katika kutafuta nimwangalie Imam Ali kwa mwangalio gani au nimweleze kwa njia gani ili sisi tufaidike, yani faida nayoidhamiria mimi, faida ambayo ndiyo nia yangu, la ungepata shekhe aieleza yeye, basi ingekuwa mimi ndio na furaha zaidi kukaa kwa makini kumsikiza. Kwa hiyo mimi nitatabaruku kwa uchache na mtansameh ikiwa sitawashibisha katika hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Hii katika Suratul Kahf. Maana hii aya, hakika wale walioamini na wakatenda mema, mashukio yao yatakuwa kwenye pepo za Firdaus, watadumu humo, hawatataka kuondoka. Yani ni sifa ya waumini. Katika Qur'ani kila sifa inayozungumzia juu ya muumini ni sifa inayozungumzia juu ya Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Yeye pekee katika wafuasi wa Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye wa pekee ambaye hakukaripiwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna pahala Mwenyezi Mungu alimkanya Imam Ali au alimsemeza kwa kumkosoa. Sifa zote zinapotaja muumini kwa ndia ijabi ya kumtukuza wa mbele yao hakuwa ni mwingine isipokuwa ni Imam Ali alayhi salam. Sasa sifa hizi zote tungeweza kumsifu tutakavyo. Kwa yule atakaye kumjua Imam Ali alayhi salam arudi kwenye Qur'ani na azitafute aya hizi ambazo zazungumzia juu ya muumini. Sisi hatutazizungumzia zote hizo, sababu ikiwa yeye ndiyo Al-Qur'ani natiq, yeye ndiye Qur'ani inayotamka, Qur'ani inayosema, na maimam pamoja na mtume hawasemi tu, bali wanatenda kile wanachokisema. Hawatoi amri, wewe fanya, wewe fanya. Imam Ali ajulikana kusema, siwaamrishi nyinyi kufanya jambo ila kwamba mimi nimeshatangulia katika kulifanya hilo. Hii ni katika sifa yake Imam Ali na maimam pamoja na mtume.
Walikuwa hawatoi amri ila wao wenye kulifanya mbele yao. Katika utukufu wa Imam Ali alayhi salam, sifa kubwa alionayo inayojulikana ni sifa ya ukarimu. Utukufu wake katika ukarimu, generosity. Alikuwa so generous, alikuwa mwingi wa rahma, mwingi wa huruma, na kama alivyoeleza Sheikh Chitala, hata kwa maadui zake alikuwa ni mwingi wa huruma. Yeye msingi wake mkubwa zaidi katika mafunzo yake ambayo tungeweza kuchota angalau kwa uchache katika maisha yetu yote ni kuwa mtu mkarimu, mwenye huruma na rahma kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu pamoja na umma wa wanadamu wote kwa jumla. Imam Ali alijitolea kuwahudumia viumbe, kuwahudumia wanadamu. Tushike hapo, kwa wanadamu wote. Huduma yake haikutagua baina ya mweupe na mweusi, bala kutagua aliye maarufu na asiyekuwa maarufu, bali aliwahudumia watu wote, zaidi akiwaangalia wale madhaifu, madhuafa. Kwani twajua kuna maskini hohehahe, hana mbele hana nyuma. Kuna maskini anacho kidogo hakimtoshi, watoto wengi. Kuna maskini kwa sababu amekuwa ni mjane, mumewe ameuliwa katika jihadi, hakuna wa kumwangalia. Kuna ambaye akiamka hajui aelekee wapi, atakula nini, atakwenda wapi au atafanya nini. Imam Ali ajulikana usiku usiku akiwapelekea hawa maskini chakula, akibeba gunia lake la mzigo akiwapelekea vyakula wale maskini, wale madhuafa. Hapa ningetaka tutofautishe ukarimu huu tunaozungumzia ni nini tofauti yake na yule mtu anayekuja kwako akakuomba akakwambia nisaidie, mimi nina shida hii, nipe hivi, nipe hivi. Kwa Imam Ali alayhi salam asema charity, kutoa sadaka au kutoa zaka au kutoa usaidizi ni pale unapohisi mtu huyu ana haja, mtu huyu yuko katika dhiki, ukampa kabla ya yeye kuja kukuomba, ukamtosheleza haja yake kabla ya yeye kuja kutaradhia kwako, kwa sababu kuja kwake yeye kukuomba wewe amejitoa katika hishma, amejivundia murua wake, personality yake, amekuwa ni mnyonge. Ndipo pale tutawaona wengi katika ndugu zetu wanapokuja kuomba huwa iwaja na shingo upande, ilienda huku na huku, nisaidie leo sijapata chai, yani amejifanya mnyonge na dhaifu. Hili ni kosa kumfanya mu'min au Muislamu au mwanadamu mwingine awe atakuja katika sura za tadhlil, katika sura za udhalili, awe ataka kuomba kwako, na wewe wajua huyu mtu hana kitu, kwa nini usitangulize kumpa? Kwa hivyo sadaka inayotambuliwa hapa ni ile unayoitoa kabla hujaombwa. Ile unayoitoa baada ya kuombwa ni kwamba imma ni kwa sababu ya haya amekuja akakuomba, ndio umpe. Ama audhu billahi min dhalik, utakuwa umetoa pengine uonekane watoa. Nafikiri tufahamu kutoa kabla hujaombwa na kutoa kwa sababu umeombwa. Na utawezaje kutoa kabla hujaombwa ikiwa wewe alaka yako na watu wengine umeikata? Ukikata alaka yako na watu wengine, hutamjua mwenye shida ni nani, hutamjua ambaye ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwako wewe, lau utamnyoshea kumpa kabla hajakuomba. Hii ndio charity au ndio sadaka na ndio utukufu. Asema Imam Ali alayhi salam, al-karimu yara makarima akhlaqihi dainan alayhi yaqdihi. Yani Imam Ali asema utukufu wa mtu, ukarimu wa mtu, ubora wa mtu, anaona katika adabu na heshima, akhlaqi nzuri, ni kuiona hii dunia, ni kuiona kwamba wewe uko katika deni ambao lazima uilipe. Generosity, utukufu, ukarimu kwa mwenye akhlaqi nzuri, ajua ni deni, ni lazima aitekeleze, aitimize. Hangoji kumtia mtu katika izara au kumtia mtu katika idhlali. Tuelewane hapo. Kwa hivyo kwa Imam Ali alayhi salam alijishughulisha, tunaweza kusema alijishughulisha sana katika masala ya kuwahudumia watu, lakini itakuwa nkosa kusema hivyo, kwa sababu kila lile zuri lililosifiwa katika Qur'ani, ikiwa ukimwangalia katika masala ya uadilifu, utafikiria nguvu zake zote, maisha yake yote yalikuwa akifikiria kufanya uadilifu tu. Ukifikiria masala yake ya ibada, utafikiria huyu labda wakati wake wote, siku zote hizi yeye katika ibada tu hizi. Yani kila sifa utakayoitambua utamwona Imam Ali amefika kilele cha ile amali yoyote itakayokuwa, amali ya khiari ama ya lazima. Hii ndio mambo au sifa za Imam Ali alayhi salam. Mimi nimechagua kuzungumzia juu ya ukarimu wa kutoa. Mifano anayopigiwa Imam Ali alayhi salam katika kutoa ni mingi sana. Kisa kimoja kinachojulikana, alitoka na Imam Hassan, na Imam Hassan bado akali mtoto mdogo. Akaja bwana mmoja mpaka kwa Imam Ali. Hapa nataka tujue kwamba Imam Ali ukarimu wake ulikuwa upo kabla ya kuwa yeye ni khalifa katika uhai wa Bwana Mtume, na hata baada ya kuwa yeye alikuwa ni khalifa, ilikuwa kazi zake ni hizo hizo. Yeye ni khalifa, akitoka akifanya kazi katika mashamba ya watu wengine, kuwalimia, kuwatemea, yani kutoa magugu, na kile anacholipwa alikuwa akifikiria kuwapa wale ambao hawana. Hakutukua pesa au malipo kujifikiria kwake yeye na kwa watoto wake, akifikiria wale ambao hawana. Ndugu yake mkubwa wake kwa jina la Aqil alimwendea kumwomba, na yeye ni khalifa. Aqil Upande mmoja alikuwa ameshapoteza nuru ya macho, haoni, kwa hivyo ni dhaifu. Pili, ana watoto wengi, Mwenyezi Mungu alimruzuku watoto wengi, kwa hivyo ni uzito mkubwa. Ile sehemu wanaopewa Waislamu kutoka Baitul Mal ilikuwa haintoshi Aqil. Lakini Imam Ali alayhi salam, ile sehemu alikuwa akiipata yeye Imam Ali pia akiitoa akimpa ndugu yake Aqil. Katika kutembea kwake na Imam Hassan, alikuja bwana mmoja akamwambia Imam, mimi nina dhiki, nisaidie. Imam Ali pale pale akamwambia subiri. Akamwambia Hassan, nenda nyumbani kwa mamako, mwambie zile dirham 6 akupe. Imam Hassan akakimbia akaomba zile dirham 6, zikiletwa Imam Ali akampa. Bila shaka akiba yake ilikuwa ni hizo dirham 6, alikuwa hana kitu kingine. Akampa huyu bwana, huyu bwana akaenda zake. Pale pale ukaja mfanyi biashara apita na ngamia wake. Imam Ali akamuuliza yule bwana, utaniuzia huyu ngamia? Bwana akamwambia tayari nitakuzia, lakini nitakulipa baadaye, sasa sina cha kukulipa. Yule bwana akamwambia nakuamini, tukua. Kasikizana bei dirham 140 za wakati ule, Allah ilikuwa ni fedha, yani silver. Imam Ali akatoka akamchukua yule ngamia kina mbele, akapata mtu amemtaka yule ngamia, utaniuzia? Nitakuuzia. Akamuuzia kwa dirham 200. Akarudi akatoa dirham 140 akamlipa yule mwenye ngamia. Akachukua zile zilizobaki 60 akampa Hasan, akamwambia hizi mpelekee mamako. Na akasoma aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Hii ni sura katika Suratul An'am aya 160. Anambia Hasan, hii ni waadi, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba mwenye kufanya jema atalipwa mara 10 ya ile, na wala Mwenyezi Mungu hatamdhulumu mtu mwenye kufanya hivyo. Funzo gani twapata hapa? Na tukiangalia sisi wenyewe tunapotoa hizi sadaka twarudishiwa mara 10, pana upungufu wapi? Kwanza, funzo la kwanza, usicheleweshe kufanya jambo zuri, usicheleweshe kufanya jambo jema. Umedhamiria kutoa sadaka, usicheleweshe, toa. Umedhamiria kuswali sunna, usicheleweshe, inuka uswali. Jambo lolote jema linalokupitikia katika moyo wako, tukulia kwamba ni ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, akukumbusha ataka ufanye jambo lile, inuka ulifanye haraka, usicheleweshe, usiwe na usiri. Kila ukiwa na usiri mambo yako yazidi kuvundika. Imani yako unapotoa, toa kwa sababu Mwenyezi Mungu ankukumbusha utoe, na amekupa utoe, na akutahini utatoa ama hutoi. Toa kwa moyo safi, toa kwa moyo safi, hata kama ni kichache, kwani kile kichache ni kingi kuliko kutoa kitu. Kutoa kichache umetoa kingi zaidi kuliko kutotoa kitu. Hili ni funzo tulopewa. Imam Ali katika kuhimiza mambo haya, Sheikh Chitala, sije nikapitisha wakati akhi, kunaambia asema ukarimu wa kutoa kitu ni moja katika sifa nzuri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mafunzo tunaambiwa tujaribu na sisi kupata au kufuata zile sifa nzuri za Mwenyezi Mungu, Asmaul Husna zile tuweze kuzipata. Kisha asema ukarimu huwa kutoa unakuza mapenzi, unakuza mahaba baina ya watu, baina ya ndugu. Mwema na muovu ukiwa utamsaidia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pataondoka uadui na pataingia mapenzi na alaka ya kupendana kati yenu. Kinyume chake ubakhili, asema albukhlu jami'ul masai wal uyub, ubakhili unakusanya maovu na aibu. Ukiwa bakhili, ovu moja kubwa zaidi la kukataa kutoa ulichonacho, la kukataa kutoa unachoweza kukitoa. Ikiwa huwezi kutoa kwa sababu huna, Mwenyezi Mungu hatakudhulumu katika hilo. Lakini unacho na waweza kutoa ukajizuia. Kauli ya Imam Ali asema nini? Walbukhlu bilwujud suu dhanni bilma'bud, kuzuia, kunyima, ugumu wa kutoa wakati unacho cha kutoa ni kwamba umemdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Ikiwa waelewa, unapokumbushwa na Mwenyezi Mungu kutoa, toa. Amekuja mwenye kukuomba, unacho mpe, kwa sababu ukikataa kukitoa kwa sababu ya ubakhili wako, ubakhili wako umekutia uoga kwamba nikitoa hiki kisha nitapata wapi kingine, nikitoa hiki nitaharibikiwa na hili. Kwamba hukuamini kwamba lao watoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wampa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ni ahadi yake, waadi wake, toa nitakupa, ukizuia na mimi nazuia. Ikatuelewana, toa na mimi nitatoa nikupe, zuia na mimi nitazuia sikupe. Katika kisa kilichotoka nyuma huko, visa vya hadithi al-Quds, kuna bwana na bibi walikuwa katika dhiki kubwa sana wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Yule mke akaambia bwana, hebu nenda kwa Musa mtume wa Mwenyezi Mungu umuombe ngaa tupate mali. Sasa tuwezi kuwa na maskini namna hii. Yule bwana akaenda kwa Nabii Allah Musa alayhi salam akamuomba, amuombe Mwenyezi Mungu atupe mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, huyo mwambie ana miaka 10 ya mali na miaka 10 ya taabu na dhiki, atague ataka ipi kwanza? Akaambia hata nikamshauri mke wangu nyumbani. Akirudi kwa mkewe akimpa option alizopewa, akaambia mwambie tunataka mali kwanza.
Akarudi akaambia Nabii Allah, tunataka mali kwanza, miaka 10 ya starehe. Kaambia haya, mtapata mali miaka 10 starehe, kisha miaka 10 taabu ya dhiki. Wakakaa miaka 10 ikapita, Nabii Musa waangalia 10, 11, 12, miaka yaenda, lakini wao bado wako katika hali ya mali na starehe. Musa akarudi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Allah, ya Rabbi, hawa watu uliniambia niwaambie hivi na hivi, mbona mpaka leo wako katika hali ile ile ya mali, wana raha? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, Musa, yule ni mja wangu ninamrehemu kwa mali, na yeye ameshikilia kutoa haya mali, kila nikimpa atoa, kila nikimpa atoa. Leo waja kwangu wataka mimi nizuie kabla ya mja wangu hajazuia? Ikawa tofahamikiana, ukizuia na Mwenyezi Mungu azuia, ukitoa na Mwenyezi Mungu atatoa kupi. Afwan, hii nitamaliza kwa Imam Ali alayhi salam. Nafikiri mmeelezwa katika masala ya Suratu Dar. Vile vile akitoa dirham zake, alikuwa na dirham 4, akatoa moja kwa siri, moja akatoa kwa jahari, kwa wazi wazi watu waona, moja akatoa mchana na moja akatoa usiku, kwa nia ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akakitaja kisa hiko katika Qurani aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahar sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Garantia Mwenyezi Mungu asema, wale wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na dhahiri, wana ujira wao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika. Hawatahuzunika kwa kuwa wamekosa kile walichokitoa, wala hawatakuwa na hofu kwamba yale walotamani kuyafanya kwa zile pesa au kile walichokitoa hakitakuwa. Kutoa, ndugu zangu, sisi mara nyingine huzungumza ni habari ya pesa, habari ya mali. Kutoa, nimekuja kwako, mimi nina changu hiki kidogo, ndugu yangu, nimeweza kuchunga chunga nikapata pesa hizi, na nasikia kuna masala ya investment, mimi sijui kuinvest, hebu niongoze na mimi unielekeze kwa watu wanaodili na mambo ya investment. Ukimuongoza huyu mtu akafanikiwa kule, kwa hivyo toka pale uliponuia kumuongoza akaendelea kunufaika kwa ile investment uliomuonyesha mpaka atakapokufa yeye, na investment ile ikawa itasaidia katika kizazi chake, wewe Mwenyezi Mungu amekuwekea hisa yako, yeye atapata share zake huku, lakini na huku Mwenyezi Mungu akutolea share yako ambayo itaendelea kukufaa wewe, ima uko duniani ama uko akhera. Mpaka hapa patakapokatika ndio pale tutakuonyesha. Mashekhe zetu mnaowaona hapa ni watu wataka kunufaika. Mashekhe, ikiwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe hamwezi kukaa pamoja mkazungumza, kwa sababu unalolijua wewe mwenzio halijui, ama walijua lakini umelisahau, mtakumbushana na elimu itaendelea, mawazo yenu yatakuwa. Maadamu mawazo yenu yanakuwa makubwa, na wafuasi wenu wataendelea kupata maendeleo.
Lakini ikiwa mashekhe hawashikani, ngaa tukatamani leo hebu twendeni darasani kuna mashekhe watazungumza, hasara kwa jamii. Masulini mtajibu mbele ya Mwenyezi Mungu, hamuna khiari. Mwenyezi Mungu asema, sio? Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ni msimamizi anayewatoa watu katika giza akawapeleka katika nuru. Ni sifa ya Mwenyezi Mungu, sifa ya mwanachuoni, sifa ya shekhe, sifa ya alim, sifa ya msomi wowote, sifa ya mwenye uwezo wowote ni kumtoa mtu katika giza la dhulma, giza la udhaifu, akampeleka katika nuru, katika mwangaza wa kuweza kujitosheleza na kutosheka. Imam Ali alayhi salam, tushike mfano gani? Kuna mfano mgumu zaidi kuliko katika vita. Wakati kuna vita, pigana na makafiri, kuna mmoja katika makafiri akamwona Imam Ali akaambia, ewe Ali, una upanga mzuri ninaupenda, naweza kuupata? Imam Ali katika wakati huu anakuambia ni vita, si kwamba anauangika nyumbani, katika hali ya vita akamrushia upanga. Yule bwana akamwambia, katika hali namna hii waitupa silaha yako wanipa? Imam Ali alayhi salam afwan, leo hamkuweka maji hapana. Imam Ali amwambie, ya hadha innaka madatta alayya yada almas'ala wa laysa min alkaram an yarudda as-sa'ila hina an yarudda as-sa'ila. Ewa wewe kwanza, si murua, si sifa njema ya mtu mtukufu, mtu mkarimu, anapoombwa arudishe mkono mtupu. Wewe umeniomba huu upanga, nimekupa. Yule bwana ndio arudi aambia, hakika ewe, hii ni sukari. Shukran, jazakallah khairan. Aambia, leo ndio umenionyesha lulu ya imani. Ahsante akhi, kwa ukarimu wako huu katika hali hii na kutekeleza na kuangalia murua wa utukufu na ukarimu, umeweza kunipa upanga wako wakati mimi napigana na wewe. Kwa sababu hii, kama nilivyokuamini wewe, leo na mimi napiga shahada kusilimu kwa kitendo hiki. Ukitaka kuiangalia hii, naondoka bwana. Innal hasanati tudhhibna sayiat, kitendo kizuri kinaondoa uovu. Kwa kwetu ambiwa ondoa kisirani, toa sadaka, jiponye, toa sadaka. Nafikiri mpaka hapo itakuwa nimeeleza ya kutosha. Sheikh Chitala ashaniambia niondoke, na mimi naomba Mwenyezi Mungu atupe taufik tuweze kuungana, kusaidiana na kufuata mafunzo ya Ahlu Bait Rasul. Na ikiwa nimefanya kosa, nimeteleza, kwenu nyinyi nitaomba msamaha, na kwa Mwenyezi Mungu pia nitaomba msamaha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ali Ali Maula,
الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب أمير المؤمنين والأئمة المعصومين عليهم السلام.
قالوا الرابع قل